Eneo la Mvita, nimwite mbunge wa Mvita, anaingia ndugu yangu Omar Shallo.
Asanteni sana. Assalamu alaikum. God is good and all the time. Harambee! Asanteni sana kwa fursa hii. Nataka niwe mchache wa maneno. Hatujapata kikao kama hichi ambacho kimeweza kuinvolve hustlers, ambacho kimeweza kuinvolve watendakazi ama wafanyabiashara. Eneo bunge letu la Mvita ndo limeweza kubeba asilimia zaidi ya 60 ya watendakazi wa sekta nyingi sana za kibiashara. Tukipoteza Mvita, tumepoteza Mombasa County. Changamoto kubwa kama mnavyosema katika pwani hii ni mashamba, lakini eneo bunge letu la Mvita shamba letu ni bandari, na mimi nahakikisha kwamba niyo nitakayekuwa mkombozi wa hii bandari yetu. La pili nataka kutaja ni kwamba tumeona changamoto ambayo ndugu yetu Mohamed Ali alipata pale bungeni kuweza kuweka sahihi katika utendakazi wa hii bandari ilipokuwa inahamishwa kwenda pale Naivasha. Changamoto kama hii ni kwa sababu viongozi wengine wote wa pwani hawakuweka sahihi. Mimi kama mbunge wa Mvita Omar Shallo nitahakikisha kwamba hilo jambo nimelipatia kipao cha mbele, tukishirikiana na ndugu yangu Zai na wengine wabunge wote ambao kwamba wako katika hii Mombasa County. Na kumalizia, ningelipenda kutaja haya yote ambayo tumeweka hapa kama ahadi. Sote najua tunampenda naibu wa rais kama rais wa Jamhuri ya Kenya watano, lakini haezi kufanya bila foot soldiers hapa mashinani. Ni kweli ama si kweli? Haezi kufanya bila wabunge wake, ni kweli ama si kweli? Haezi kufanya bila MCA wake na gavana wetu ambaye akona performance na akona track record ambayo ni undisputed. Kwa hivyo tunaomba wote ambao wamekuja leo hii wahakikishe ya kwamba kura zote zinaingia chama gani cha UDA. Rejelea tena, chama ni UDA. Tunapiga 6 piece kwa sababu haya mageuzi yote ya kiuchumi tunayozungumzia yatakuja kama tumeweza kuchagua viongozi ambao wanafanya kazi kwa karibu na naibu wa rais ambao ni rais wa Jamhuri ya Kenya watano. Asanteni sana, naomba kura zenu kama Omar Shallo hapa eneo bunge la Mvita. Naomba kura ya gavana wetu, women rep wetu Fatma Barayan, Hamisi Mwaguya na wengine wote ambao kwamba tuko pamoja, including Deputy President ambaye we are proud of you, our fifth president. Thank you very much.